Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja.
Ya wito wetu na hatimaye tukibahatika ndipo tunapomrudia Baba wa milele baada ya kazi na utume wetu. Mtakatifu Yosefu amekuwa baba mwema, mwombezi na mlinzi wetu katika hali zote. Yosefu tunakutolea Mwenye heri Baba Francisco Maria wa Msalaba, mwanzishi wetu, alitamka kusema, katika kivuli cha msalaba kuna wokovu. Mwanzo wa maisha katika nyumba hii haukuwa mwepesi. Wamisionari na kwa wazawa wa kwanza kufika mahali hapa walikutana na changamoto nyingi, ugumu wa maisha na upatikanaji wa mahitaji ya kila siku kama chakula, maji, mahali pa kulala na kadhalika. Zipo nyakati hata maisha yao yakawa hatarini dhidi ya wanyama wakali. Toka nyumba za udongo, kuvunja vichuguu, kung'oa visiki, kujenga majengo na kutafuta mito mitakatifu, vyote vilitiririsha jasho la damu katika nyuso zao. Lakini siku kwa siku wema wa Mungu ulidhihirika kwetu. Kwa muda wa miaka takribani 50 sasa, mahali hapa pakawa zao na chimbuko la mito ya mabruda, mapadre na hata maaskofu. Na hata leo mmoja wa vijana wetu Frateri Peter Mtendavema atawekwa wakfu kuwa shemasi katika kizio chetu mahali hapa. Aidha, mahali hapa pametoa mchango mkubwa wa misionari wazawa waliosambaa sehemu mbalimbali duniani kama Kenya, Madagaskar, Msumbiji, DRC, Uingereza, Italia na Marekani. Kweli katika kivuli cha msalaba kuna wokovu.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ubariki mshumaa huu, utie mioyoni mwa Wasalvatoriani waamini na wote tunakuomba kwa wema wako uangavu wa nuru ya milele, ili sote tunaopambwa kwa nuru ya mwanga wa Kristo katika kanisa lako tuweze kuifikia kwa furaha nuru ya kweli ya ufufuko wako, anaishi na kutawala milele na milele.
Kanisa lako wasitake kutumikiwa, bali kuwatumikia ndugu zao. Tunakuomba umjalie huyo mtumishi wako uliyependa leo kumteua kwa daraja ya ushemasi, awe na bidii katika kutenda, mpole katika huduma na thabiti katika kusali. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Bwana alimwambia Musa akasema, ilete karibu kabila ya Lawi, ukawaweke mbele ya Haruni kuhani, ili wapate kumtumikia. Nao wataulinda ulinzi wake na ulinzi wa mkutano wote mbele ya hema ya kukutania, ili watumike utumishi wa maskani. Nao watavitunza vyombo vyote vya hema ya kukutania na kulinda ulinzi wa wana wa Israeli, ili watumike utumishi wa maskani. Nawe utawapa Haruni na wanawe hao Walawi wawe nao. Amepewa watu hao kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Neno la Bwana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika usitikisike. Atawahukumu watu kwa adili.
Kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa makutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo, na Prokoro, na Nikanori, na Timoni, na Parmena, na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea, na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwe nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni, ufalme wa Mungu umekaribia. Neno la Bwana.
Wa Kristo na kupata uthibitisho kwa watu wanaohusika na kushuhudia kwamba ameonekana anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyo ndugu yetu apewe daraja ya ushemasi.
Sote tutaitikia tumshukuru Mungu.
Hili jambo la uzinduzi wa jubilei ya miaka 50 ya Namiungo ni jambo kubwa sana. Kwanza napenda niwapongeze sana viongozi kwa uamuzi wa kufanya uzinduzi wa jubilei hii. Pengine kuna baadhi walikuwa wakidhani au kufikiri kwamba uzinduzi wa jubilei hauna maana, kwamba chenye maana ni ile jubilei yenyewe, sherehe za jubilei yenyewe. Ukweli ni kwamba siku hii ya uzinduzi ni ya muhimu zaidi kuliko kile kilele cha jubilei yenyewe. Sababu za kuzindua jubilei ziko wazi kabisa kwenye maandiko matakatifu kwamba inapofika miaka 49 ndiyo maadhimisho yanaanza, na ule mwaka wa 50, yani ni ule mwaka wa 50 wenyewe, yani ni ndani ya maadhimisho ya jubilei yenyewe mpaka inapofika kilele. Kumbe kufanya uzinduzi wa jubilei kuna maana sana kwa sababu ni nafasi ya kuweka mikakati ya namna ya kuadhimisha jubilei. Mwaka huu tunaadhimisha jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo. Na kama mnakumbuka, tulifanya uzinduzi, kila jimbo walifanya uzinduzi wa hii jubilei. Na hapo katikati hapo kuna matukio mbalimbali ya kufanya, kuna vitu mbalimbali vya kufanya, ikiwa ni pamoja na hija, toba na kadhalika na mengine. Lakini tutafunga pia hiyo jubilei, yani ndio itakuwa kilele. Kumbe nasi ni vema kwamba tumefanya uzinduzi huu siku hii ya leo, kwa sababu ni nafasi nzuri ya kujitathmini katika mwaka mzima huu wa maadhimisho ya jubilei hii mpaka tutakapofikia kilele. Ni nafasi nzuri ya kujitathmini kwamba tumetoka wapi na sasa tuko wapi na tunataka kuelekea wapi. Ni nafasi nzuri ya kujitathmini. Nimekumbuka leo kwamba kumbe mimi ninazeeka, lakini nimeona wenzangu pia ambao nao nywele zao ni nyeupe, nikaona kumbe tuko wengi tunaozeeka sasa. Ni miaka 44 iliyopita mimi nilipofika hapa Namiungo. Sasa imeshapita miaka 44. Na nilifika hapa nikiwa na umri wa miaka 17. Miaka 17. Na kwa kweli tulifika wawili na mwenzangu anaitwa Octavian Msimbe. Sasa hivi aliacha hapa lakini alijiunga na jimbo la Morogoro. Kwa hiyo ni padri wangu wa jimbo la Morogoro. Tulipofika hapa Yaani tukafika sehemu fulani, tukashuka kule barabarani, tukaja mpaka huko, wakatuambia Namiungo ndio huko. Tukasema kweli tunakokwenda ndio Namiungo au tumekosea? Mpaka tumefika hapo ndio kuna nyumba za udongo hapo, kuna brother mmoja. Sisi tulikuwa tunataka kuendelea, tukasema haiwezi kuwa hapa. Labda hapa ni mazizi tu ya nguruwe. Tukawa tunaelekea, kumbe tulikokuwa tunaelekea ndio fahamu kwenye mazizi ya nguruwe. Sasa brother mmoja, yani siogopi kumtaja, anaitwa Protas Masaa. Akasema nyie vipi? Tukasema sisi tumekuja kujiunga na miungu. Kwani ndio wapi? Akasema ndio hapo tena mnapita mbona? Ndio yeye alikuwa bwana wageni, bahati nzuri akatupokea akatuleta. Akasema yani ndio tumekuja hapa. Alo, tumepotea nini? Basi tumekaa siku mbili, simba alikuwa anaunguruma hapo hapo ng'ambo. Toka nizaliwe ndio nasikia sauti ya simba. Nikasema hapa mali, lakini si tumekosea sisi kweli? Tulipokuwa tunatakiwa kuja ndio hapa hapa kweli? Ajabu sana. Yaani sijakaa sana, wiki imekwisha, eti mimi wakanipangia niende kupika jikoni. Yaani nikasema Mungu wangu, hii ni balaa. Sisi nyumbani kule kupika ni kazi ya wanawake. Sasa mimi naambiwa nipike hapa kweli? Hili jambo mbona haliwezekani hili? Yaani kaa namwambia mwenzangu, bwana, tufanye mpango wa kuondoka hapa. Hapa tufai. Na kama kungekuwa na simu wakati ule, mimi ningempigia mama, kweli ni halali mimi kupika? Yaani nimeambiwa nipike huko. Bahati nzuri simu hazikuwepo. Basi anyway tukavumilia vumilia tukaendelea anyway. Kwa hiyo niseme tu kwamba yani ni nafasi ya kujitathmini. Tumetoka mbali. Tuko hapa tunazeeka na tutaendelea huko mbele. Sasa hapa tulipo tukoje na tunataka kuendeleaje? Nimesema kwamba tunazeeka. Sasa tuangalie tusije tukazeeka vibaya. Kuna balaa ya kuzeeka vibaya. Tujitahidi tuzeeke vizuri. Tuzeeke vizuri, sisi wazee tuachie urithi mzuri wale wanaotufuata. Kwa hiyo tutaendelea kujitathmini mwaka mzima huu wa Jubilei. Hapa Namiungo toka 1976 mpaka sasa kuna wakuu wa jumuiya 16. Wakuu wa jumuiya 16. Wazungu walikuwa 9. Nadhani kati yao wanane hivi nadhani ni wa Polandi. Wanane ni wa Polandi. Na Waafrika wako 7 mpaka sasa. Kwa hiyo wakuu wa jumuiya 16 wamepita hapa kwa kipindi hiki chote cha miaka sasa 49 50. Waseminari wakubwa wako 50 kwa sasa. Mabruda wako 26, mapadre wako 51 na maaskofu tuko wawili. Tuko wawili kwa sababu Askofu Charles Mahuza wa Kongo alipita hapa kwenye nyumba ya malezi na hata unovisi alifanyia hapa hapa. Sasa yeye ni askofu wa Komoro. Na kwa kweli alitamani sana tuje pamoja na tulipanga kuja pamoja kwa kweli. Lakini mwenzangu amepata dharura, kumbe kumekuwa na mkutano wa maaskofu, baraza la maaskofu kule visiwani. Kwa hiyo ameshindwa kufika, lakini anawasalimu sana na anashukuru sana kwa kazi kubwa iliyofanyika kwenye nyumba hii ya malezi mpaka tukapatikana sisi matunda ya nyumba hii ya malezi. Ukiniuliza mimi ni nyumba gani naipenda katika jumuiya za Wasalvatoriani zote, mimi napenda nyumba hii ya Namiungo.
Hii nyumba ninaipenda sana, imenilea sana. Imenilea sana. Na nilikuwa natamani kabisa nije kuzikwa hapa hapa. Lakini sijui ni bahati mbaya au bahati nzuri kwamba mimi nitazikwa kanisani kwenye kanisa kuu la jimbo la Morogoro. Kwa kimsingi nilikuwa natamani sana kuzikwa kanisani, ila sikujua. Yaani nilikuwa natamani sana kuzikwa hapa, lakini pia nilikuwa natamani kuzikwa kanisani. Sasa sijui kama hapa ingewezekana. Lakini basi imetokea bahati nzuri au mbaya, nitazikwa kwenye kanisa la jimbo la Morogoro. Hii kimsingi mimi nilikuwa nataka kuchimba kaburi langu kabisa. Nilikuwa natamani sana kuchimba kaburi langu kabisa. Hapa ingekuwa ngumu kidogo, lakini nilipokuwa askofu imekuwa ni rahisi kwa sababu najua kwa uhakika nazikwa wapi. Sasa hivi nafanya ukarabati wa kanisa kuu la jimbo la Morogoro. Ni kwa sababu lilikuwa linavuja. Sasa nikasema mimi nitakuja kuzikwa kwenye kanisa ambalo linavuja. Kwa hiyo tukaanza ukarabati nikijua kabisa mimi nitazikwa kwenye kanisa hili, lazima likarabatiwe vizuri. Hii ndio itakuwa nyumba yangu mimi ya milele. Na sasa ni likiisha lile kanisa ndio nilikuwa nataka kuanza kuchimba kaburi langu. Akia nani nitalichimba? Naliandaa kabisa, nitajipima vizuri, nitajengwa vizuri, litafunikwa na tutaweka nani jamvi juu ili mtu asijue kwamba nitakuja kuzikwa pale. Kwa sasa hivi naogopa kidogo kwa sababu nani askofu mstaafu yupo. Kwa hiyo nikisema kwamba nachimba kaburi la kwangu hata amini. Atajua hapa mtu akwambiaye toka. Kwa hiyo nitasubiri tu mpaka wakati utakapofaa nitaanza kuchimba kaburi langu. Kwa hiyo kuzindua jubilei hii ni muhimu sana kwa sababu ni wakati wa kujipanga namna ya kuadhimisha jubilei. Unajua tumeshaadhimisha kama province, tumeshaadhimisha miaka 50 ya province yetu. Sasa imeshapita miaka 20. Kwa hiyo mwaka huu, eneo mwaka kesho 2026. Ano, mwaka huu ni miaka 70. Yaani tuko kwenye maadhimisho ya miaka 70 ya province yetu. Kumbe tunapozindua jubilei hii, yaani tuko ndani tena ya maadhimisho ya miaka 70 ya province. Na hivi ni nafasi nzuri pia ya kuanza kutafakari na kufikiri namna ya kuadhimisha miaka 75 ya province yetu, ambayo ni miaka 5 ijayo. Wala sio muda mrefu. Yaani miaka 5 ijayo tutaadhimisha miaka 75 ya Wasalvatoriani hapa Tanzania. Mwaka 2030. Kwa hiyo tunapozindua jubilei hii pia tuanze kufikiria namna gani tutaiadhimisha ile jubilei ya miaka 75 ya Wasalvatoriani Tanzania. Sasa tunatakiwa kufanya nini? Tunapozindua jubilei hii ya miaka 50 ya Namiungo, tunatakiwa kuishi kiaminifu katiba na karama ya shirika letu. Kuishi kiaminifu katiba na karama ya shirika letu. Tujikumbushe, kama ulikuwa umesahau karama ya shirika, basi nafasi ya kujikumbusha ni kumjua Mungu na Yesu Kristo Mwanaye aliyemtuma, kwa kuwafanya watu waweze kumjua Mungu, wampende na wamtumikie kwa njia zozote zinazowezekana, kulingana na alama za nyakati. Tujikumbushe karama yetu, tujikumbushe katiba yetu na tuishi kiaminifu. Tunahitaji kuwa na ukomavu wa kiroho. Miaka 50 sasa lazima tuwe tumekomaa kiroho. Tunatakiwa tupendeze, sio kwa sura au kwa mavazi. Tunatakiwa tupendeze kiroho, lakini pia tupendeke. Tupendeze na tupendeke. Kupendeza kiroho maana yake ni kuishi kwa kumpendeza Mwenyezi Mungu na kuwapendeza binadamu wenzetu. Yaani kwa kifupi ni kuishi upendo usio na ubaguzi, usio na masharti. Tulikuwa miaka kama miwili mitatu iliyopita, tulikuwa na kanisa moja kule Ruaha, Morogoro. Ilikuwa kanisa kubwa na nzuri sana la parokia lilijengwa. Basi siku ya kutabaruku lile kanisa, nilimwalika Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo aje kulitabaruku. Basi akaja, na wakati wa misa takatifu, wakati wa mahubiri yake, moja ya wazo ambalo ninalikumbuka mpaka leo alilosema ni kwamba itakuwa haina maana yoyote kulitabaruku kanisa hili, kulibariki kanisa hili ambalo ni zuri sana na kubwa. Itakuwa ni kupoteza muda kama waumini wenyewe msipobadilika. Kama waumini wenyewe msipobadilika, itakuwa ni kama tunapoteza muda. Kanisa kubwa mmejenga na zuri, ni lazima pia na ninyi muwe wazuri kiroho. Kama kulikuwa na tabia ya kusengenyana, ikome. Kama kulikuwa na tabia ya kuoneana wivu, ikome. Kama kuna tabia ya ushirikina, ikome. Na maovu mengine yote yakome. Kwa hiyo mtapendeza kama lilivyopendeza kanisa hili. Wakati nakuja hapa jana, toka hapo njiani naona kanisa limepakwa rangi. Naingia huku nakuta nyumba zote karibu zimepakwa rangi, zinapendeza kweli kweli. Zinapendeza kweli. Hii ni ishara kwamba na sisi tupendeze. Kama tulivyopaka rangi majengo au tulivyokarabati majengo au kupaka rangi majengo yanapendeza, basi na sisi tuzipambe roho zetu, tuzipake rangi pale zilipochafuka kwa wivu, uchoyo, unafiki, usengenyaji, wivu. Tuwe watu wema. Ndio maana ya kuzindua hii jubilei. Yaani hayo yote inabidi tuyafanyie kazi katika mwaka huu. Yaani sehemu ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya Namiungo. Kwa hiyo rangi zilizopakwa na nyumba sasa zinapendeza. Isibaki kwenye nyumba tu, bali twende kwenye nyumba za roho zetu, kwenye nyumba za mioyo yetu, tukaangalie wapi palipochafuka, tupapake rangi, rangi ya upendo. Hiyo ni kazi yetu katika mwaka mzima huu wa maadhimisho ya jubilei. Jambo lingine la muhimu sana na ninalopenda kulisema wakati wa uzinduzi wa jubilei hii ni Ni swala la kujitegemea kiuchumi. Ni swala la kujitegemea kiuchumi. Yaani tuwe sasa na ukomavu wa kiuchumi, tujitegemee. Miaka 50 bado tuendelee kunyonya. Na bahati mbaya wale waliokuwa wanatunyonyesha wameshatia pilipili, hamna kunyonya tena. Sasa tutanyonya wapi? Wakati ule miaka ya 80 mpaka 90 huko kidogo bado tulikuwa tunapata makontena, tunapata mitumba, mahitaji mbalimbali. Sasa hivi hao wajomba tena hawapo, hakuna makontena tena, ni sisi wenyewe tunatakiwa tujitegemee. Sasa katika mwaka huu wa Jubilei tujitathmini, tuone kweli ni kwa namna gani sisi tunaweza kujitegemea. Kwanza tumefikia hatua hiyo, kama hatujafika kwa nini? Na tuchukue hatua kwamba hakika ni lazima sasa tujitegemee, tupate chakula chetu, tupate mahitaji yetu ya lazima ya kila siku, yatusaidie katika utume na kuwasaidia watu wengine hasa maskini. Tuitegemeze province yetu. Jambo hili la kujitegemea linatusumbua sana mashirika, lakini hata majimbo pia. Yaani utaona watu wako busy wanaandika project kuomba nje misaada. Yaani tuombe, lakini ifikie mwishoni tuache, kwa sababu inaumiza kweli. Mimi nimeumia sana, nilijaribu kuomba nikaambiwa we regret. Yaani manake hatuwezi kukusaidia. Nikasema hakika sasa ni lazima nitafute namna ya kujitegemea. Nimekuta jimbo la Morogoro kuna deni kubwa sana, lakini lile deni lilitengenezwa kwa sababu ya kutafuta mbinu za kujitegemea. Wamekopa fedha benki ili kujenga majengo ambayo yanakuwa ni vitega uchumi. Ni kweli walijenga hostel yenye vyumba 80 ambayo sasa ina wanafunzi 100. Wanaingiza kipato kwenye jimbo. Walijenga jengo la biashara ambalo na wakodisha wafanyabiashara na linaingiza pesa. Lakini sasa pesa zile zilikuwa nyingi zilizokopwa, mabilioni ya pesa. Naogopa kusema kwa sababu msije mkanionea huruma bure. Unajua watu wakianza kukuonea huruma unaweza ukalia. Kwa hiyo kwa kumtumainia Mungu tumefikia mahali pazuri, karibu zaidi ya nusu tumeshalipa lile deni na tunaendelea, na kwa msaada wa Mungu tutalikamilisha. Lengo ni kutaka kujitegemea. Sasa sisi na miungo, sisi wa Salvatoriani katika provinsi hii tuna mikakati gani ya kujitegemea? Tuna mikakati gani ya kujitegemea? Misionari mmoja alishawahi kuniambia akasema, yani Wasalvatoriani wana pesa kweli, lakini kila mmoja peke yake kwenye mfuko wake, lakini kama jumuiya hawana lolote. Sasa lazima tutafakari, tuanze upya, tujue kwamba hatuna wajomba tena. Ile sehemu ya kunyonya sasa imeshatiwa pilipili, tutanyonya wapi? Ni lazima sisi wenyewe tuchukue hatua za makusudi kabisa za namna ya kujitegemea. Kumbe hili jambo la kujitegemea twende nalo wakati huu wa maadhimisho ya jubilei hii ya miaka 50 ya Namiungo. Tujitegemeze province yetu, tuzitegemeze jumuiya zetu.
Tena napenda kusisitiza jambo moja ya kwamba lazima tuitendee kazi haki, tuitendee haki hii nyumba ya malezi ya Namiungo. Tuitendee haki nyumba ya malezi ya Namiungo. Kuna baadhi ya wanachama toka walipomaliza malezi hapa wameondoka, hawajarudi, au wakirudi labda kuna msiba au kuna sherehe, na anaporudi yani anataka ahakikishe anapata mahali pazuri pa kulala, anakula chakula bora, na anadai vipi tutakunywa pia vinywaji vipi. Sasa we umeleta chochote? Unataka kunywa kitu ambacho hujakileta? Mtu anadai vinywaji, wewe ulileta vinywaji hapa? Sasa tuitendee haki hii nyumba ya Namiungo. Tumezaliwa hapa kama watawa, tunakwenda kufanya utume sehemu nyingine. Tupakumbuke hapa nyumbani. Kama utashindwa kurudi mara kwa mara, basi utume hata msaada fulani, ili wadogo zetu waweze kupata chakula, waweze kupata vitabu, wapate malezi yaliyo bora. Tuichangie jumuiya yetu, tuboreshe yanayotakiwa kuboreshwa hapa kwenye nyumba ya malezi. Sote tumezaliwa hapa kama watawa, na maisha yetu tutakuja kuzikwa hapa hapa. Kwa hiyo tupapende hapa mahali, tupatengeneze pawe pazuri, pavutie, papendeke, kwa sababu hata sisi wenyewe tutakuja kurudi hapa hapa kuja kuzikwa. Kumbe tuitendee haki hii nyumba ya malezi ya Namiungo. Kwa kipindi cha miaka 50, sasa 49 50, kumekuwa na mazuri mengi. Kuna mazuri mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametukirimia. Mwenyezi Mungu ametusaidia. Kuna maendeleo mengi ya kiroho, ya kimwili na kadhalika. Tumejenga shule ya msingi, tuna dispensary hapo, tuna huduma mbalimbali pia. Lakini pia wote waliolelewa hapa wako kwenye utume, ni matunda ya kazi ya Namiungo. Kumbe haya yote ni mazuri, na kama yamekuwepo hayo mazuri yote kwa miaka hii 50, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyotutendea Namiungo kwa miaka hii 50. Lakini kwa miaka hii yote 50 kumekuwa na makosa na madhambi mengi ambayo tumeyatenda. Kuna madhambi na makosa mengi ambayo tumeyatenda. Wengi mnayakumbuka, mengine ya binafsi, mengine kama jumuiya. Kuna wezi waliokuwa wamepigwa hapa, kuna wezi waliokuwa wanakamatwa kamatwa wanafungwa na kadhalika, na madhambi, makosa mengine mengi ambayo kama jumuiya Namiungo, kama watu binafsi na wote waliolelewa hapa, kuna makosa na madhambi mengi ambayo tumeyatenda. Ni lazima tukiri na tumuombe Mungu sasa. Tunapotimiza miaka 50, tumuombe Mungu msamaha kwa makosa na madhambi tuliyoyatenda. Tulipewa malezi mazuri, maelekezo mazuri, lakini tumekosea, hatukuyafuata. Tukamkosea Mungu, tukawakosea watu. Tumuombe Mungu atusamehe kwa makosa hayo na madhambi hayo. Katika kipindi hiki cha miaka 50 kuna wenzetu wengi, kuna changamoto nyingi. Katika kipindi cha miaka 50 kuna changamoto nyingi ambazo tumezipitia na nyingine bado tunaendelea kuzipitia. Changamoto hizo zisitukatishe tamaa, zitutie moyo kusonga mbele, kwani kama mwanzilishi wetu alivyotuambia, ni katika kivuli cha msalaba kuna wokovu, na ndiyo kauli mbiu yetu ya jubilei, ya uzinduzi wa jubilei hii.
Katika kivuli cha msalaba kuna wokovu. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo tumezipitia katika miaka hii 50. Na bado changamoto nyingine zipo mpaka sasa. Basi changamoto hizo tuziweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu, tumuombe awe pamoja nasi ili tuweze kuzipunguza hizo changamoto kama sio kuzimaliza kabisa. Lakini pia katika kipindi cha miaka hii 50 kuna wenzetu wengi ambao wametutangulia, wamefariki. Walijitoa kabisa kwa ajili ya Namiungo. Nilikwenda pale kaburini asubuhi kwenda kusali. Unajua kuna wenzetu 18 ambao wamezikwa pale, na Wasalvatoriani 18 waliozikwa hapo. Kwa hiyo nilipokuwa nikisali, basi niliwaomba pia watukumbuke tunapozindua jubilei hii ya miaka 50, wawe pamoja nasi, waongee na Mungu atusaidie katika changamoto zetu. Waliozikwa hapa ni pamoja na baadhi ya waanzishi wa Namiungo, ikiwa ni pamoja na Father Jerome Schuwek, Padre Andrea Urbanski ambaye hakuzikwa hapa, amezikwa Poland. Lakini kuna Brother Donald Maurer, kuna Brother Vincent ambaye amefanya mambo makubwa sana hapa Namiungo. Karibu majengo yote yanayoonekana hapa Brother Vincent alihusika, ikiwa ni pamoja na kanisa hili ambalo tumo sasa tunasali. Brother Vincent Brope alifanya kazi kubwa. Lakini wapo wengine, Baba Africanus Lokilo ambaye alikuwa provincial na mapadre wengine na brother wengine ambao wamezikwa hapo. Wapo 18 kwa ujumla. Tuwaombee Mungu awasamehe kama walikuwa na makosa, awapokee katika ufalme wake wa mbinguni. Raha ya milele wape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Kwa leo itoshe kwa upande wa uzinduzi. Niseme kidogo tu kuhusu hili la pili, daraja la ushemasi wa Peter Mtendavema. Nitasema machache kwa sababu yapo mahubiri maalum kwa ajili ya ushemasi. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Ndio injili ya leo tuliyosikia. Ndugu yetu Frater Peter Mtendavema, jina lako ni zuri sana. Jina lako ni zuri sana. Tunamfahamu Peter, Petro, ambaye ndio wakili wa Kristo. Katika changamoto zake zote za kumfuata Kristo, lakini ameweza kuwekwa kuwa mwamba, ndiye jiwe. Kwamba aliagizwa na Yesu kwamba atakuwa mvuvi wa watu. Sasa ndugu yangu Peter Mtendavema, wakati ninaombwa kukupa daraja la ushemasi, kulikuwa na mahojiano. Mimi nikauliza, je, mnadhani kwamba anastahili? Jibu mlilisikia wote, nisije nikakosea. Maana kuna sehemu nyingine watu walisema kwamba katika wote huyu walau kuna nafuu. Lakini wewe kwanza jina lako lenyewe ni Mtendavema. Yaani Mtendavema. Maana yake kwamba wamekuona unastahili kwa sababu umetenda vema kama lilivyo jina lako. Na uendelee kutenda vema. Baada ya kupata daraja hili, uendelee kutenda vema kama lilivyo jina lako, Mtendavema. Watendakazi ni wachache, mavuno ni mengi.
Miezi kama miwili iliyopita tulikuwa na sherehe za uzinduzi wa jimbo jipya la Bagamoyo. Mimi kama jimbo la Morogoro ndiye niliyezaa, na hivyo nilitoa kama parokia 13 kwenda kule jimbo jipya la Bagamoyo. Lakini huku Morogoro bado nimebakiwa na parokia 70. Bado zipo parokia 70 Morogoro baada ya kugawa. Na hivyo kila parokia kuna padre mmoja. Hivyo akiumwa mmoja ni tatizo. Unaona? Kwa hiyo unaona kwamba mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Hizi parokia ilibidi kila parokia kuwa na mapadre wawili au watatu, kwa sababu watu ni wengi. Watu wengi sana wanaohitaji msaada. Yaani washenzi ni wengi. Washenzi ni wengi. Sishangae kwamba hili sio tusi. Washenzi ni wapagani. Washenzi ni wapagani. Yaani wale wasiomjua Mungu. Wala sio tusi. Tena zamani kulikuwa na sala kabisa, tuwaombee washenzi. Yaani maana yake tuwaombee wapagani. Kwa hiyo wapagani au washenzi ni bado wengi kweli kweli. Na hakika ukitathmini, ukiwaangalia wale wapagani, mambo yao wanayoyafanya kwa sababu hawajui Mungu, hawajafundishwa, yaani hakika mambo yao ni ya kishenzi. Ushirikina umo umo. Yaani kuna kila uovu. Hakika ni washenzi. Yaani lile neno mimi ningependa lirudi tena. Hawa wapagani tunao bado wengi na wanahitaji msaada wetu ili tuwaelekeze njia ipi iliyo sahihi ya ukweli waifuate. Nyinyi sasa hivi mnaona utitiri wa makanisa. Mtu unaweza ukaamua eti mtu anaamua anajenga banda lake tena la nyasi sehemu, anaanza anaweka mziki mzito, anapiga kelele kwa nguvu, watu wanakwenda. Wengine ni washenzi, lakini wengine wamebatizwa ila hawajitambui. Hawa inabidi kuwaelimisha wajitambue. Na hivyo ndugu yetu mtenda vema, ujue kwamba unahitajika sana. Yaani kanisa linakuhitaji, kanisa linakutegemea. Bado tunayo kazi kubwa ya kuweza kuwainjilisha waamini. Hivyo nisiseme mengi zaidi kwa sababu yapo sasa mahubiri maalum kwa ajili ya ushemasi. Ndugu zangu, tumuombee huyu shemasi Peter Mtendavema aweze kujawa hekima na Roho Mtakatifu, ili aweze kweli kuwa mtumishi mwaminifu mwenye kuwasaidia watu katika shida zao mbalimbali na mahangaiko yao hasa ya kiroho hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, kwa kuwa huyu mwana wetu ambaye ni ndugu na rafiki yenu karibu atapewa daraja ya ushemasi. Fikirini kwa makini ukuu wa madaraja au madaraka atakayopewa. Akiimarishwa kwa kipaji cha Roho Mtakatifu, atamsaidia askofu na mapadre wake katika huduma ya neno, ya altare na ya upendo. Naye akijifanya mtumishi wa wote, akishakuwa mhudumu wa altare, ataihubiri Injili, ataandaa vipaji kwa ajili ya sadaka ya Ekaristi na kuwagawia waamini mwili na damu ya Bwana. Aidha, kama atakavyoamuriwa na askofu, utakuwa wajibu wake kuwaonya na kuwafunza katika mafundisho ya Kristo waamini na wasio waamini, kuongoza sala, kubatiza, Kusimamia ndoa na kubariki, kuwapelekea waliopo kufani komunyo pamba, kuongoza ibada na ya mazishi. Akiwekwa wakfu kwa kuwekewa mikono kadiri ya mapokeo yaliyotoka kwa mitume, shemasi anaunganishwa kwa undani zaidi na altare, na hivyo atatekeleza huduma ya upendo kwa jina la askofu au paroko, naye atayatenda yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba vyote nyote mtambue kuwa ni mfuasi halisi wa Kristu ambaye alikuja si kwa kutumikiwa bali kwa kutumikia. Nawe mwana mpendwa sana, utakayepewa daraja ya ushemasi, Bwana amekupa kielelezo ili kama yeye alivyotenda nawe utende vivyo hivyo. Hivi punde utakuwa shemasi, yaani mtumishi wa Yesu Kristo, ambaye alijidhihirisha kati ya wanafunzi kama mtumishi. Yatimize mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo, watumikie watu kwa uchangamfu kama unavyomtumikia Bwana. Maadamu hakuna anayeweza kuwatumikia mabwana wawili. Tazama kila uchafu na uchoyo kuwa kama utumishi wa miungu. Nawe ukipokea kwa hiari daraja ya ushemasi kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, unapaswa kuwa mtu anayeshuhudiwa kuwa mwema, mwenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima. Nawe utaitekeleza huduma yako katika hali ya useja, nayo itakuwa ishara ya kichocheo kwa upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana ukiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na ukiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hali hii, utaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Utakuwa huru zaidi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu, na mwepesi zaidi kutoa huduma yako, ili wote wapate kuzaliwa upya kama wana wa Mungu. Ukiimarishwa na kuthibitishwa katika imani, ujidhihirishe kama mtu asiye na doa wala lawama mbele za Mungu na wanadamu, kama vile iwapasavyo wahudumu wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu. Wala usikose kuitumainia Injili, ambayo wewe lazima uwe si msikilizaji wake tu, bali pia mhudumu. Nawe litunze fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno unalolihubiri kwa kinywa lidhihirishe kwa matendo yako, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nawe katika siku ya mwisho utakapokwenda kumlaki Bwana, upate kumsikia akisema, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Kupewa daraja ya ushemasi ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama msaidizi wa mapadre na kwa maendeleo ya taifa la Kristo?
Nataka.
Je, wataka kuishika siri ya imani katika dhamiri safi Asemavyo Mtume, na kuihubiri imani hiyo kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya Kanisa?
Nataka.
Je, wataka kujitoa muhanga kwa Bwana Yesu na kutunza daima useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
Je, wataka kutunza na kukuza roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yako, na katika roho hii kutekeleza kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu na kwa ajili yako na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yako hii?
Nataka.
Je, wataka kulinganisha bila kukoma maisha yako na mfano wa Kristo ambaye mwili na damu vyake utavigusa altareni?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Sasa mteule atamwendea Baba Askofu na kupiga magoti na ataweka mikono kati ya mikono ya Mhashamu Baba Askofu ili aweze kuahidi utii.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako hilo tendo jema, yeye mwenyewe alikamilishe. Neema na baraka yake huyu mfuasi wake aliyependa kumuita katika daraja takatifu ya ushemasi.
Tupige magoti.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu,
Na wote wenye daraja katika kanisa lako.
Na mteule huyu upende kumbariki. Na mteule huyu upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo tusikie. Kristo tusikie. Kristo tusikilize. Kristo tusikilize.
Ee Bwana Mungu, sikiliza kwa huruma maombi yetu, ili haya tuyatendayo tuyatekeleze kwa msaada wako, wewe uliye mwema. Uyategemeze kwa msaada wako, umtakase kwa baraka yako huyu mwana wako tunayeamini kuwa anafaa kupewa kazi hii, atimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Simameni. Sasa Mteule atapiga magoti na Mhashamu Baba Askofu atamwekea mikono, kisha itafuata sala ya kumweka wakfu.
Uwe nasi Mungu Mwenyezi, uliye mtoaji wa neema zote na mgawaji wa kila daraja na mpangaji wa huduma. Wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote kwa maongozi yako ya daima, wayapanga yote na kwa njia ya neno lako. Ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, wayatimiza katika nyakati zote makusudi ya upendo wako. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni, na lililounganishwa katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umelijalia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Hapo mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema, wapate kuwasaidia katika huduma ya kila siku, ili wao wenyewe waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishawateua hawa watu kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma za meza. Sasa e Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, umtazame kwa wema huyu mtumishi wako tunayemwekea wakfu katika daraja ya ushemasi, ili atumikie katika altare zako takatifu. E Bwana, tunakuomba umshushie Roho Mtakatifu ili aimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, apate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kukuhudumia. Awe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, mwenye upendo, mwenye pendo lisilo na unafiki, mwenye bidii kwa wagonjwa na walio masikini, mnyenyekevu katika cheo chake, mwenye moyo mnyofu na ulio safi, mwaminifu katika nidhamu ya kiroho.
Katika tabia yake yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wake apate wafuasi katika taifa lako takatifu. Naye akitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, adumu kuwa imara na thabiti katika Kristu hadi siku ambayo baada ya kumwiga mwana wako hapa duniani, aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kutumikia, astahili kutawala naye huko mbinguni, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Huyu ndugu yetu sasa amekwisha fanyika kuwa shemasi, tumpongeze. Asante. Sasa shemasi atamwendea baba askofu na atakabidhiwa kitabu cha Injili.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha.
Kisha baba askofu atamtakia amani, yani kumpongeza, na mashemasi wote walioko hapa kanisani nao watapata nafasi ya kumpongeza. Wengine tutampongeza baadaye.
Takatifu, mwanao alitaka kuwatawadha wanafunzi miguu ili kutupa sisi kielelezo. Tunakuomba uvipokee vipaji vya utumishi wetu na utujalie ili kwa kujitoa sisi wenyewe kama dhabihu ya kiroho tujaziwe roho ya unyenyekevu na juhudi, Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa mpako wa Roho Mtakatifu ulimweka mwanao pekee awe kuhani mkuu wa agano jipya na la milele, na kwa mpango wako usioelezeka ulipenda hudumu nyingi zitekelezwe katika kanisa. Maana yeye mwenyewe alipamba taifa alilojipatia kwa ukuhani wa kifalme, na kwa wema wa kindugu amewateua pia watu ili washirikishwe huduma ya kitakatifu kwa kuwekewa mikono. Nao alitangulia taifa lako takatifu katika mapendo, walilishe kwa neno lako na kuwatia uzima kwa sakramenti. Nao akitoa nafsi zao kwa ajili yao na kwa ajili ya wokovu wa ndugu zao, wajitahidi kufanana na sura ya Kristu mwenyewe, na wadumu katika kukushuhudia imani na upendo kwako. Kwa sababu hiyo, E Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, Akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu, e Bwana, tunatangaza.
Sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mwokozi, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira na msimamizi wetu, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, mwenye heri Francisco Maria wa Msalaba Yordan, mwenye heri Maria wa Mitume, watakatifu somo zetu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Pende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Filbert, pamoja na mtumishi wako Askofu Lazarus Msimbe CDS anayeongoza adhimisho hili, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema wako katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Fuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kuimba: Baba yetu uliye mbinguni, Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristu. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Bwana, uwajalie watumishi wako walioshibishwa chakula na kinywaji cha mbinguni, ili katika kupania utukufu wako na wokovu wa waamini watambulikane kuwa watumishi waaminifu wa Injili, wa sakramenti na wa mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wa wanamiungo, nilikuwa naangalia ratiba hapo nyuma ya kitabu na niliona kwamba nazungumza baadaye baada ya misa. Sasa ghafla moja nimekamatwa hapa, na kama busara ya kawaida ukisukumizwa katikati ya ngoma usitoke hata wala kujitikisa kidogo, watu waone na wewe si mchache katika muziki. Basi nitasema neno kwa muktadha huo, na wanavyosema watu wa sanaa, ukitaka kuwa msanii unaanza kwenye kuiga wanavyofanya wasanii wakubwa. Na hivi kama wewe unataka kuwa mwanamuziki wa Bongo Flava, basi waangalie Diamond anavyofanya. Kama anacheza kwa kutikisa mikono, na wewe anzia hapo hapo, baadaye utapata staili yako huko mbele. Na mimi naomba nitumie hekima hiyo kwa kusema yafuatayo. Kwanza, kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu, tunawapongeza familia ya Wasalvatoriani kwa adhimisho hili kubwa kabisa la jubilei ya miaka 50. Tunayo haki ya kuwapongeza kwa sababu kihistoria Wasalvatoriani ndio waliozaa jimbo hili kuwa jimbo linalojitegemea. Asanteni sana na hongereni sana. Kwa hiyo tunawapongeza na tunajipongeza sisi watoto na wajukuu zenu. Lakini la pili, nilitaka kuchomekea hapo hapo, inatimia miaka 50. Mhashamu Baba Askofu amesema anazeeka. Mi bwana sikubali, mi bado. Lakini tunapozeeka tunatakiwa au tunatazamiwa pia kuwa na tabia inayoendana na uzee. Na yeye ametahadharisha kwamba isije ikaonekana tunazeeka vibaya. Mwadhama Kardinali alipokuja mara moja tunaenda kwenye adhimisho za kofia yake ilikaa pembeni, na mimi nilienda kumnong'oneza babu samani, naweka kofia vizuri. Akasema afadhali wasije wakasema mzee huyo anazeeka vibaya. Lakini mimi ninataka kusema tunapozeeka basi pia yale yanayoendana na uzee ulio mwema yapasa pia yaonekane. Tunashukuru kwamba nyumba hii inatimiza miaka 50 na jubilei yake imezinduliwa hapa hapa Namiungo. Imezinduliwa hapa hapa Namiungo, kwamba ndiyo nyumbani hapa, na Baba Askofu amesisitiza sana hilo kwa kusema tupaenzi hapa Namiungo, tupapendezeshe, kwa sababu wengi wa Salvatoriani wa kizazi cha sasa, mabruda na mapadre na maaskofu sasa wamepitia hapa. Lakini mimi nipanue kidogo, kupaenzi Namiungo kuendane pia na kulienzi jimbo la Tunduru Masasi ambalo ni uzao wenu. Uzao wenu. Nimesikia idadi ya mapadre, kama sikosei kusikiliza takwimu zile zinasema tunao sasa mapadre wa Salvatoriani wanaofikia 51.
Bila shaka pengine na baadhi waliotutangulia mbele ya haki, lakini kwa hesabu za kutoatoa wazima, huyo ananisaisha 51 wazima wazima. Lakini tukiangalia katika uhalisia, mapadre wa Salvatoriani wanaofanya kazi parokiani kwenye jimbo hili ambalo iko na miungo na ndiyo nyumbani kwenu, ni wachache sana. Sasa ule uzee mtukufu ule uendane pia na kupajali nyumbani alivyosema. Mimi naunga mkono tu, sio mimi. Naunga mkono kupajali nyumbani. Hakuna sasa anayehitaji ushahidi. Baba hapa amechomekea kuhusu jimbo la Morogoro kubwa na kila parokia ina padre moja, lakini baba, jimbo la Tunduru Masasi lina parokia 22 tu na padre mmoja mmoja. Sasa hali hapa ni mbaya, afadhali huko Morogoro. Ukiamua kuwagawia wengine jimbo, wale mapadre ukawaleta kwako, unaweza kupata hata mmoja na nusu ikasaidia. Sasa hilo liwe pia katika programu yetu. Baba ameuliza tuna mikakati gani huko tunakoenda kama wajubilanti? Na mimi ninaomba kwenye programu hizo za mwaka wa jubilei, Mheshimiwa Provinsiali, kuwe pia na point ya kufikiria kuongeza mapadre wanaofanya kazi katika jimbo hili la nyumbani. Haiwezekani mtu unaenda kusaidia kufunga mlango wa jirani wakati nyumba yako wewe mwenyewe umeacha wazi. Haitakuwa busara. Utakuta huku watu wamepiga, alafu msaada wako hautakuwa umeonekana kuwa wa maana. Linda kwanza nyumbani, si ndio wanavyosema wazungu, charity begins at home. Sasa tusirufai msemo huo, bali tunaomba. Ni ombi, sio nalazimisha, mimi sina nguvu za namna hiyo. Na sasa nizungumzie Shemasi. Shemasi, tunakupongeza na karibu huku tuliko sisi huku kwenye matatizo huku. Haya tunayosema ndio baadhi ya changamoto zetu, ndio baadhi ya changamoto zetu. Mwaka mmoja nikiwa mwalimu kule seminarini, katika kikao cha bodi, kati ya ajenda ilikuwa kutafakari kwa nini vijana wetu kwenye malezi wanaonekana safi, wakianza kupata hivi vitu visivyofutika huku mbele wanaanza kutushangaza. Wanaanza kutushangaza kwa miujiza yao mbalimbali. Huku nyuma hatukujua kama wana vipaji vya miujiza, lakini tukiwapa haya madaraja wanaanza miujiza. Wanaanza miujiza. Na marehemu Abate Lambert Doa OSB, aliyekuwa abate wa pale Peramiho, alikuwa babu kwa kweli kwenye ule mkutano, alisema kuna shida moja katika malezi yetu inayotafsiriwa kwamba imekaa kama pembe tatu. Pembe tatu huku chini inakuwa pana, walelewa wanakuwa wengi, kadiri inavyoenda juu inaanza kubana, wanapungua, wanapungua. Na wale wanaofika kwenye ncha wanajiona kama wamepitia kote, sasa wamefika kwenye ncha, huko mbele hawahitaji kupanda tena, imefika, wamekamilika. Na hapo ndipo vinaanza hivyo vipaji na vya miujiza. Hawana cha kuogopa, hakuna sheria inayowabana, hakuna nini. Baba Shemasi bado, na ninanukuu nilivyoongea mwenyewe wakati ule nikiwa shemasi. Ulipopewa nafasi ya kushukuru, basi Shemasi imefanikiwa, bado kidogo tu mtakuwa mapadre. Shemasi bado pakubwa, bado pakubwa kabisa. Na mimi nilifananisha ushemasi kama mtu anayetembea juu ya kamba. Mtu anayetembea juu ya kamba anapokaribia mwishoni, watu wanamshangilia maana anashinda. Ameweza, ameweza. Ndio unapoanza kutetemeka miguu hapo.
Chini hujafa. Palibaki padogo. Ah, jamani. Alafu wale wale waliokuwa wanashangilia ameweza, ameweza. Ah, imetoka hiyo. Baba, kipindi hiki kwako ni cha kuwa karibu kabisa na Mungu katika sala. Lakini pia mimi ningefikiri Baba Mwashamu, kama mtakakaa huko, mufikirie kwamba kama sio pontifikale yote hii mnayotumia kutolea ushemasi, basi sehemu ile ya mahubiri tengenezeni kipamphlet, kila anayepata ushemasi apatiwe sehemu ile ya mahubiri. Zao ni muhtasari wa kazi zako, lakini na tabia unayopaswa kuwa nayo kama shemasi. Tunasahau hapo, tunasahau. Na usishangae sasa yatakuwa magomvi parokiani unapokaa, wewe unaanza kupanga matoleo yao ya namna gani. So mtindo wa kuweka viboksi watu wanaweza kuiba. Basi sasa tutatumia sijui makufuli ya shaba, paroko hajui, kisa mwenzetu umekuwa shemasi. Sasa ile sehemu ya pontifikale ile ungesoma ingekusaidia kila unaposahau kurudi kule, kurudi kule. Lakini ninachotaka kusisitiza baba, unaingia kwenye daraja adhimu kabisa lilivyosemwa kwenye pontifikale, lakini jitahidi kukumbuka zile kazi walizosema, lakini kumbuka pia mipaka ya kazi zenyewe, na mwisho kabisa la muhimu, kumtegemea Mungu kwa namna ya pekee, kwa namna ya pekee kabisa. Sasa nimalizie hapo. Nimeona hapa nilivyokuwa na hesabu hesabu mashemasi wanne, hili dili kubwa kabisa hili. Sisi baba mwaka huu hatuna hata mmoja. Sasa provincial kule waliokuwa wanachota maji visimani walikuwa wanasema wanaweka boya. Maji yakiwa adimu unaenda kuweka ndoo mbovu mbovu kusudi itakapofika zamu yako unatumia lile boya kuchota maji. Mimi naweka boya. Hawa wanne hawa baba wote hawa hata kamoja si kweli. Kwa niaba ya baba askofu naweka boya. Tunatamani jimbo hili tuwe na parokia nyingi kwa ajili ya kuwahudumia washenzi kama alivyosema baba. Lakini shida yenyewe ni wahudumu, ni wahudumu. Kwa hiyo baba, mtufikirie fikirie napokaa huko, sianze sijui mara Morogoro, sijui Kisinjo, sijui wapi. Kwanza fikirieni Michiga. Tena huyu bwana jina yake zuri alivyosema baba, anaitwa Petro Mwamba. Na Yesu alimwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Huyo anafaa kuanzisha parokia. Na mwisho.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Mungu aliyekuita kwa huduma ya watu katika kanisa lake, akujalie bidii nyingi kwa ajili ya watu wote, hasa wenye huzuni na maskini. Mungu aliyekupa mwenyewe kazi ya kuihubiri Injili ya Kristo, akusaidie ili kwa kuishi kufuatana na neno lake upate kuwa shahidi wake mnyofu na mwenye moto moto.
Kuwa mgawaji wa mafumbo yake, akuwezeshe kuwa mfuasi wa mwanaye Yesu Kristo na muhudumu wa umoja na amani katika ulimwengu. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.